Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islam, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sasa kwa kanisani. Unaposikia sauti unakuwa unamsikia ni Kube Drama kutoka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Karibu katika show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JC News. Alright? Siku ya leo be alright. Inakuwaje bro?
Safi tu.
Kwa lakini uko safi?
Namshukuru Mungu.
Ah, naambia kwanza mambo matatu lazima be alright afanye asubuhi akiamka.
Niko sawa. Napenda sana kuonana na mzazi wangu mbele ya yote.
Okay. Eh?
Napenda sana kuonana na mzazi wangu, nimsalimie, nijue hali yake.
Okay. Sawa.
After ya hapo nianze kwanza kujipiga maji.
Be alright, ni kitu gani ambacho unapenda kutoka katika mwili wa mwanamke?
Kitu cha kwanza hakuna.
Niambie kitu gani ambacho ukijua kama siku ya kesho utaingia location kushoot lazima ukifanye.
Mwanzo naanza kwa kujiandaa
Yeah.
kimavazi kama kawaida, location ndio hivyo.
Ni nguo gani ambayo Be Alright yazo akavaa mpaka hivi tunakutana?
Nguo ya kwanza shati siipendi kabisa,
Lolilo Fizo, kuna mmoja anataka aje kupanga nyumbani kwenu. Unaweza kukubali umpangishe nani?
hamna hata moja, kwa sababu ni wasanii, mambo ya umalaya ndio wanajua.
Kwa nini? Sawa. Hivi ni kitu gani ambacho unahitaji siku moja uje ukipata maishani mwako ambacho hauna kwa sasa?
Hicho kitu kitu cha kwanza nahitaji maisha. Nahitaji maisha niwe mtu mkubwa hapa kwetu Kinama.
Adabu, nidhamu, ni kitu gani ambacho unataka ukimiliki hivi sasa?
Kitu cha kwanza ni adabu kwanza.
Maanake hauna adabu kwa sasa.
Nina adabu lakini nahitaji adabu ya nyongezo.
Okay, I like that. Niambie wewe, tunakuona kama ni kiongozi wa kundi ambalo linajulikana katika jina la
Burundi Cineas Vision de Group.
Burundi Cineastes Vision de Group. Kwa sasa ina spelling ngapi gisi unavyoiongea?
Kama tano hivyo.
Burundi Cineastes ina alfabet ngapi gisi unavyosema yote?
Zinafika hata 20.
Kidogo unaweza ukatuambia jina la demu wako, jina yake nani?
Kwa hivi sina demu.
Kitu gani ambacho una like katika mwili wako?
Kitu cha kwanza sikusikia vizuri.
Kitu gani ambacho unapenda katika mwili wako?
Kitu cha kwanza napenda katika mwili wangu, jicho langu nalipenda sana.
Cha pili?
Cha pili napenda sana mikono yangu.
Kinyume na neno jikaze utapata mwingine zaidi yangu, neno gani ingine ambayo ushagaambiwa kabla ya kuachwa na demu wako?
Maneno mengi tu.
Kama yapi?
Neno la kwanza ameniambia sikuhitaji na sitopenda hata siku moja tuweze kuongea na wewe.
Mpaka tunavyozungumza hivi, Be Alright ana project gani katika kundi lake la BSVG?
Ni mingi tu.
Kama zipi?
Ni kama surprise tu, wataziona huko mbele.
Sawa, niambie ratiba ambayo kama ni members wa mpya anakuja kuingia katika kundi yako inaomba kitu gani?
Taratibu tu, aje na adabu, atakaribia kama kawaida. Ni hayo tu.
Sawa, asante na shukrani kwa msha subscribe kupitia YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production. Tunakumbushia kama ni behind camera ni Alida Princess of JC Productions. Be right. Kidogo tunapaswa kujua kutokana na project ambazo hapa soon tumesikia ulikuwa katika shooting kali ya movie. Hiyo movie inaitwa vipi?
Ushauri wa mama.
Ushauri wa Mama, na ilikuwa inahusikana na kitu gani?
Ni vingi tu. Ushauri wa mama, yani tu tunaelimisha jamii ili tuweze kuheshimia wazazi.
Sawa, na movie hiyo tuitegemee vipi lini?
Kama mwaka 2020.
Sawa. Nakumbuka ilikuwa tarehe 27 mwezi uliopita, kuna baadhi ya comment tofauti ama habari zenye kutrend mtaani zimesemekana kama kuna baadhi ya members wako ambao walipata kipigo sana na mchezaji maarufu anajulikana katika jina la Saj Omar na amepigwa sana. Unaweza kusema kama kiongozi kitu hivyo kimefanyika vipi mpaka iweze kufikia hatua kama nayo ya kupigana hivyo?
Si lazima niaseme, lakini kuna kitu ambacho tuko tunaandaa, members huyo atapata shida katika sanaa yetu ya Burundi.
Asante na shukrani kwa umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production, my name Kube Drama. Asante kwa umesha tia button nyekundu hapo na kubonyeza alama subscribe, right?